Madagascar ni kwamba Madagascar imekuwa nchi ya kwanza ulimwenguni kuathirika pakubwa. Kulingana na Umoja wa Kimataifa, hali hii imeletwa kutokana na kwa muda mrefu. Sikiliza. Shirika la Mpango wa Chakula Ulimwenguni linasema hali ya ukame inayoshuhudiwa kusini mwa Madagascar ni kama sinema ya kutisha. Kwa miaka 3 sasa hakuna hata tone la mvua limedondoka kwenye ardhi ya eneo hilo. Msaada wa kwanza wa chakula uliofika huko ulishuhudiwa Machi mwaka uliopita na tayari watu zaidi ya 150 walikuwa tayari wamefariki. Mamilioni ya watu nchini humo wanakabiliwa ukame mbaya ambao haujawahi kuonekana katika kipindi cha miaka 40. Zaidi ya watu milioni 1 wanakabiliwa na njaa kutokana na ukosefu wa chakula unaoshuhudiwa hivi sasa kusini mwa Madagascar. Mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO na lile la mpango wa chakula duniani WFP, yalitoa tahadhari ya dharura kwa jumuiya ya kimataifa juu ya mgogoro wa kibinadamu unaojitokeza huko kusini mwa Madagascar. Kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula WFP, kiasi cha watu milioni 1.14 kusini mwa nchi hiyo wanakabiliwa na ukosefu mkubwa sana wa chakula. Yao wako katika hali ya kiwango cha kutisha cha janga kubwa la ukosefu wa chakula. Wanawake na watoto ndio walioathirika zaidi kutokana na ukame, na familia nyingi zimelalamika kuchukua hatua za kupindukia mipaka kuendelea kuishi, kwa mfano kuuza mali zao na hata kuwatumikisha watoto. Inaelezwa kwamba watoto pia wanashindwa kwenda shule kutokana na njaa. Vifo kadhaa vimeripotiwa kutokea katika baadhi ya vifo vilivyotokana na njaa. Watu wanaendelea kuishi huku wakivumilia njaa, wamelieleza shirika la mpango wa chakula kuhusu namna wanavyojaribu kufanya kila wawezalo kuepuka kifo, ikiwemo kuepuka kula chakula cha kawaida na badala yake wanakula miti ya mshubiri na udongo. Hali ni mbaya zaidi hasa kwa watoto ambao wanakosa virutubisho vinavyohitajika na hivyo kuzuia ukuzaji mzuri watoto hao. Naam, mtazamaji, taarifa hiyo inaruhusu sasa niweze kusoma mbili tatu. Charity Jaden anasema watching Look Up, nafanya kazi nzuri, asante sana Charity. Kuna Sam Idewa anasema perfection, yaani maana yake ni kwamba taarifa hizi zinatolewa kwa ustadi kabisa. Asante sana Sam Idewa. Na mtazamaji, tutachukua tena mapumziko kidogo, kisha turejee. Na mwelekezi wangu mapumziko. Kwa hiyo kwa hivi sasa mpenzi